Alizunguka katika nini?
Miji yote na vijiji,
Miji na vijiji kumtumikia Mungu,
akifundisha katika masinagogi yao
akifundisha katika masinagogi yao
na kuihubiri habari njema ya ufalme,
na kuihubiri habari njema. Sema habari njema. Mwambie jirani yako, unataka kuhubiri habari za nani? Unataka kufundisha habari za nani?
na kuponya magonjwa yote na
Na kuponya magonjwa yote
udhaifu wa kila aina.
na udhaifu wa kila aina, madhaifu, maradhi yamekuwa mengi.
Na alipoona makutano
Na alipowaona makutano,
akawahurumia,
akasema akawahurumia. Je, kanisa tunatembea na moyo wa huruma, roho ya huruma?
kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika
Kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika
kama kondoo wasio na mchungaji.
kama kondoo wasio na mchungaji.
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake,
Haya, naomba sasa tunakwenda pamoja, watu 10 waje hapa mbele. Natoa mfano niliotoa asubuhi tena kuhusu mavuno na watendakazi. Tunakwenda pamoja. Hivi unanichelewesha kwa sababu nataka kumaliza. Wewe kaa mahali pako, kajichoke. Walikuwa wamechoka na kutawanyika. Kaa mahali pako, unajua, onyesha hali ya choka mbaya kabisa ile. Naelewa maana ya choka mbaya. Msikae karibu karibu. No. Hata mwingine alale kabisa. Bali kule barabarani unakuta mwingine amelala kabisa barabarani. Rudia tena.
ndipo alipowaambia wanafunzi wake.
Rudia hiyo hiyo uliokuwa unaacha. Alipowaona makutano,
Na alipoona makutano
alipowaona makutano
aliwahurumia,
akawahurumia.
kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika
Wamechoka na kutawanyika, ninyi mmekaa pamoja kwanza. Haya, tuache tu kwa sababu inatosha.
kama kondoo wasio na
Kama kondoo wasio,
mchungaji.
hata mwingine anaongea mwenyewe. Ongeeni, mwingine aongee. Kuna watu mtu anaongea mwenyewe. Wewe sio mambo ya kukua bwana.
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake,
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake,
mavuno ni mengi,
naomba wanafunzi hao kwanza wamekuja hapa sijui wangapi. Naomba wanafunzi waje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mimi niita 10. Haya, hata hao 7 wanatosha. Naomba watu 7 tena waje hapa mbele, ambao wanakubali kuwa wanafunzi wa Yesu wanaowajibika. Kanisa tumeshindwa kuwa wanafunzi wa Yesu, waimbaji wameshindwa kuwa wanafunzi wa Yesu, wanawake wameshindwa kuwa wanafunzi wa Yesu. Inatakiwa tuwe wanafunzi wa Yesu. Ndipo alipoambia nani?
wanafunzi wake,
Wale ambao wanakubali kuwa wanafunzi, njoo hapa mbele. Ambao wanakubali, sio mimi tena. Mimi si mimi. Wewe sio choka mbaya. Hiyo nitafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mamlaka ninayo. Ndipo alipowaambia wana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya wanafunzi. Sawa? Wanafunzi nisikie tena, sawa? Leo ni mwisho. Huwa tunazima. Si sawa? Sema kanisa mnisamehe. Si mmemsamehe? Wangapi? Unaona hali inayotembea, hata mtu wa saba hayupo. Vipi? Asante sana mama sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake,
mavuno ni mengi,
tuseme wote, mavuno ni mengi,
lakini watendakazi
lakini watendakazi wachache ndio hao wamejitokeza.
wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno
Basi ombeni Bwana wa mavuno
apeleke watendakazi katika mavuno.
apeleke watendakazi katika mavuno yake. Sema katika mavuno yake. Sasa watendakazi wako mahali hapa, Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, je, wanafunzi, mavuno ni watenda kazi? Kanisa leo halina watenda kazi. Haitoshi wewe kuwa mshirika tu wa kanisa, lazima umlete mtu kwa Yesu. Sasa hao waliochoka na kutawanyika, hata wengine wanasema helo hakuna si ndio? Wamechoka na kutawanyika, si ndio? Nashukuru Paulo ulibadilisha jina kuwa nani? Kwa Samueli. Hata Paulo usingekuwa na shida, ni mtume wa Yesu. Lakini baba yake unamwona katika hali gani yule baba wewe? Sasa akawaambia wanafunzi wake, kanisa tusimame. Haya, simame basi, sema basi, mwombeni Bwana wa mavuno afanyeje? Apeleke watendakazi katika mavuno yake. Jina la Bwana libarikiwe. Inua, omba Mungu, Baba Mungu, omba utakavyoomba sasa, mpaka nikufundishe maombi. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema mavuno mengi, watendakazi ni wachache, nisaidie mimi kuwa mtendakazi. Bwana, nitumie kuwa chombo chako kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, sema amen. Sasa ninyi kila mmoja, si mmekubali kwa wanafunzi, mmekubali kwa watendakazi. Kila mmoja afuate mtu. Fuata mtu yeyote pale katika hapo uliochoka. Mtu wako mchague, fuate mpaka wote umemleta ndani ya kundi, mwambie karibu kwa Yesu, Yesu anakupenda. Ongea na mtu karibu kwa Yesu. Unamsalimia, mwambie karibu kwa Yesu, Yesu anakupenda. Lete, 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 lete. Si ndio? Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusimame pamoja. Ni nini mlichojifunza katika hili? Mwambie jirani yako umejifunza nini? Umejifunza nini wewe?
Mimi nilichojifunza ni kwamba mashamba yao leo ni kwamba watu waje kwanza wakafundishwe neno la Mungu ili waje kanisani. Ndio maana wale ambao wamesimama wakaenda kila mtu au katika kila shamba na kuwapata.
Mstari wa 37 na 38. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, watenda